Bwana, moja ya issue ambayo inazidi kwenda viral saizi kupitia mitandao ya kijamii hapa nyumbani Tanzania bana, huko IG bana kumechafuka. By the way, ni issue ambayo inamhusu Nicole ambaye kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kuona kwamba anashikiliwa na kesi ya bana akituhumiwa kwa udanganyifu also bana, zaidi ya milioni 300 bana ambazo alikuwa anazikusanya kama mjumbe kwenye mchezo ambao unafahamika kama Upatu. Sasa information zinasema vipi bana? Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mkamata Joyce Mbaga maarufu kama jina la Nicole Joyberry bana kwa kutuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kufanya biashara ya kuanzisha magrupu na kukusanya pesa kinyume na sheria. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa polisi kamanda maalum ya Dar es Salaam CSP Jumanne Muliro na kusema matukio haya yametokea katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam na wakati mwingine nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Matukio haya yametokea ndani na nje ya Dar es Salaam kwa kuhamasisha baadhi ya watu akianzisha magrupu mbalimbali na kuweka majina hewa kwenye magrupu hayo kwamba wanachangia pesa na baada ya muda basi wanazipata pesa zao, kiwango kikubwa cha pesa ambayo baadaye anakuja kutopatikana kwenye simu na kupotea na pesa za watu ambazo wamechangia. Hayo ni maneno ambayo yameweza kuzungumzwa na kamanda wa polisi Subana. Hii ni info ambayo inazidi kwenda viral zaidi kupitia mitandao ya kijamii bana, mambo yanaenda viral sana, yanazidi kusumbua kupitia mitandao ya kijamii. Kwa upande wako, umeshakutana na hali kama hii ya udanganyifu? Na kama ushakutana nayo, ushachukua hatua gani ili kuweza kusanuka? So bana, kwa sababu tunatambua kwamba siku hizi bana dunia imechafuka na kila mtu anakuwa na dili na mishe zake. So this atakuja kupigia kile kitu ambacho kimetokea.
Na watu inasemekana, lakini kwamba Nicole anadaiwa pesa nyingi sana na watu kwa sababu ya michezo ile ambayo alikuwa akiichezesha, yani kijumbe
Yeye alikuwa kama kijumbe, jumla milioni 300.
Kwenye michezo yake uje na nini?
Na akili timamu.
Kwa hiyo watu wameenda na akili timamu, Wamerudi bila akili.
Wamerudi bila akili. Unaanzaje kumwamini binadamu mwenzio kiasi hiko yani?
Mtu tu Afu mtandaoni sasa ameandika
Hapo mtandaoni. Si bora hizo pesa mziweke mje kwenye Silent Ocean, mje kuweka kwenye Silent Ocean.
Safirisha na Silent Ocean na mizigo kwa bei rahisi kabisa,
Nicole akipata wanasheria wazuri anaweza akatoka na akatoka.
wana uwezo wa kumtetea na akashinda kesi.
Watu ambao walikuwa wanacheza hiyo michezo, mimi ndio ambao nawalaumu, kibali, kwa sababu hii michezo pia inabidi uwe na kibali.
Hata mimi Nicole hakuna kibali, of course, cha serikali.
So unachezesha, acheni
Acheza michezo acheni, alafu pia usicheze mchezo kama haujasajiliwa na huyo mtu, kama hamna guarantee naye, yani kama hamna kama hamna asset yake ambayo mnaijua kwamba siku akipotea muichukue, msicheze mchezo huo.
mtu hata uonane naye mchezo.
Inasemekana lakini kwamba Nicole anadaiwa pesa nyingi sana na watu kwa sababu ya michezo.
Also bana.